Ulivyokuwa kiongozi pale Simba, katibu mkuu, mkafika mahala mkaanza harakati za kutengeneza uwanja wa club ili iweze kuamua kutoka kwenye fedheha ambayo wanayo. Mimi binafsi naita fedheha. Club kubwa kama ile na miaka 80 plus alafu haina hata uwanja wa kwake wa kufanya mazoezi, ni jambo la ovyo kwa kiasi kikubwa tu. Ile misheni haikukamilika. Mlikosea wapi, hata kama mlikaa kwa muda mfupi na kufanikisha kwa kidogo mlichokifanya?
Mimi nadhani hatukukosea. Mzee Mwinyi aliwahi kutufundisha zamani kwamba kila jambo lina wakati wake. Nadhani wakati wa Simba kuwa na uwanja ulikuwa haujafika. Na labda niseme ukiangalia kwenye historia ya Simba, ngoja namalizia.
Bado unaamini kwenye misemo ya namna hiyo?
Naamini sana.
Na
Nikupe mfano Baruani. Nasema naenda na ushahidi. Huu uwanja wa Simba, lile eneo lile waliolileta lile eneo yes Bunju, ambao walitoa wazo la kununua ile Bunju ulikuwa ni uongozi wa dalali ule wa nyuma.
unamaanisha Bunju huko?
Wakapata eneo wakaliweka, lakini hawakuwa na pesa. Kwa hiyo lakini walikuwa na akili ya sema Simba inahitaji kuwa na eneo lake, ekari 15, eneo kubwa. Alafu hapa katikati kwa yumba ukaja wakati wetu sisi tukatoa fedha sasa za kununua lile jengo, lile eneo na kupata hati ya kusema sasa hili hapa ni mali ya Simba. Lakini uongozi uliofanya kitendo ni wa miaka 4. Kwa hiyo kuna wakati unafika kwamba labda mnanunua, mnapata fedha za kununua, mnakaribia kumaliza muda wenu. Kwa hiyo uongozi huu mimi nafahamu ambao uko madarakani sasa hivi, nafahamu kwamba walifikia hatua mpaka kutaka kuagiza nyasi kutoka nje na kila kitu. Kwa hiyo nadhani muda sio mrefu, wakati utakapokuwa mzuri, yani wakati utakapofika wa jambo kuwezekana, Simba itakuwa na uwanja wake. Kwa sababu
Ni lazima kuweka nyasi wakati kule nyasi zipo za asili tu, angeweza viwanja vya nyasi si ndio sawa sawa? Ulazima wa kuweka nyasi za bandia ni nini?
hapana, kuna nyasi za mpira. Kwa mfano wakati sisi tunaanza tumeweka nyasi za kwanza, tulichukua nyasi zinaitwa Canadian. Kwa sababu kwenye mpira kuna siku nilikuwa naongeza mmoja anaitwa Godwin Aswile Scania. Scania ukimtazama huku mapajani mpaka leo ana shilingi shilingi. Lakini anasema alikuwa akipiga sliding tackle uwanja wa Taifa ule ambao kwa majani ya zamani na uwanja mwingine na vipara wanachubuka huku. Kuna wachezaji wana majeraha mabaya sana kwa sababu nyasi ambazo zilikuwa zinawekwa, ndio tunasema kwamba nyasi zote zinafaa. Sasa mtu kimkuta Mwenyezi Mungu kamjalia sliding tackle, anaweza ka slide hapa kwenye ukuta kule, akija kujicheki hapa nyama hana. Kwa hiyo ni lazima uchague majani ambayo ni rafiki kwa wachezaji.
Vyovyote Kamwaga, nataka kuuliza tu swali.
Yes. Yes.
Ni lazima kuwa na artificial turf kwenye viwanja hivi vya mazoezi kama cha Simba nataka kujenga?
Ni lazima.
Sio kuamua kujichelewesha tu kwa sababu kubuy time.
Hapana, ni timu kubwa kwa sababu kwanza tujue lile eneo lenyewe linatosha kuwa na artificial turf na unaweza kuwa na natural grass. Kwa sababu ni muhimu kuwa na viwanja vyote viwili. Na nadhani ndio mpango wa lile eneo ni kwamba kuwe kuna viwanja vyote viwili, kwa sababu kuna siku Simba itakwenda kucheza kimataifa kwenye uwanja ambao wanatumia artificial turf. Kwa hiyo ni vizuri mfanye mazoezi, mnafanya mazoezi kwenye artificial turf. Mkienda watu wajua wanatumia uwanja wa majani ya kawaida, mnafanyia mazoezi kwenye majani ya kawaida. Au wakati mwingine kwa unavyojua haya majani ya nini ya sio ya kawaida, artificial, mchana ukicheza wakati wa jua kali, wachezaji mpaka huwa wanaungua wakati mwingine. Sio nyasi rafiki sana kwa wanamichezo, zina muda wake wa kucheza. Na ndio maana ndio hapo tunasema ya kuletewa hayo. Ulaya kule ni baridi muda wote. Yaani kwa mwaka labda miezi miwili ndio kuna joto. Sisi huku kuna wakati zile nyasi bandia mchana hakuchezeki. Watu mpaka wanachukua maji wanajimiminia kwenye viatu kwa sababu mazingira yetu yanakuwa sio mazuri. Lakini ni vizuri, mimi nadhani option ilikuwa rahisi kwa uwanja kama wa Simba ni option ya gharama nafuu.
Kamwaga, umekuwa kiongozi pale Simba, lakini wewe umekuwa mchambuzi kwenye magazeti, television. Kwa hiyo upeo wako na fikra ni pana za kuona hata kutoa lawama wakati mwingine. Kama sasa unaweza ukasema kwa nini hawafanyi hiki, wafanye hiki na wangeweza kwenda mbele hizi timu. Unataka kuniambia akili yako binafsi inakubali kwamba hizi timu, kwa mfano Simba na Yanga, ni timu za kustahili kuwa katika nafasi zilizopo? Najua utakataa, lakini umekuwa kiongozi, umefanya nini kuifanya angalau timu iweze kuondoka katika hali hiyo?
Ni swali muhimu sana Baruani ambalo ameuliza, na ni vizuri sana kulijibu kwa ukweli na ukweli mtupu. La kwanza huwa lazima Baruani tulifahamu. Kwa mfano mimi nimekuwa kiongozi kwanza kama msemaji, mbili kama katibu mkuu. Katibu mkuu wa Simba nimekuwa miezi 6 tu. Kama msemaji umetoa quotation hapo. Idea ya msemaji wa klabu wakati mimi nafanya hiyo kazi ilikuwa ni kwamba uzungumze unachotaka wewe, lazima uambiwe unazungumza nini.
Kwa hiyo lazima uambiwe, na ndio kazi ya msemaji. Kwa hiyo influence ya msemaji ambaye kwanza sio mwajiriwa, kwamba ni mwajiriwa lakini hajachaguliwa na wanachama
Kwamba unaweza kufukuzwa wakati wowote ule,
wakati wowote, kwa sababu wanachama hawajakuchagua wewe. Hata wanachama wakisema wewe bwana utuamkii njiani, inaweza kukuta makubwa ukazini kwao, kwa sababu wale jamaa hatamkii wakubwa zake. Kwa hiyo sasa unatoka. Kwa hiyo katibu mkuu wa Simba nikawa miezi 6. Na nilisema hivi, utakuwaje katibu mkuu wa Simba alafu huachi kitu cha kusema watu watakukumbuka? Kwa mimi idea yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba hivi bora tuwe na uwanja. Na bahati nzuri hili ni wazo ambalo viongozi wengine katika kamati kuu ya Simba walikuwepo wakati ule, kamati ya utendaji walikuwa nayo, kwa Mheshimiwa Rage, wakina Swedi Nkwabi, wakina Ibrahim Masudi, wote hawa walikuwa na wazo kama hilo. Kwa hiyo tukasema hapana, tufanye execution. Kwa hiyo mimi ile miezi 6 ile nilisema uwezi ukafanya kila kitu. Uwezi miezi 6 ukataka kuwa na academy ya watoto, ukaona uwanja, ukaona, lakini kulikuwa kuna plan za kuwa na hostel kule, ya kuwa na swimming pool, kuwa na gym, kuwa na chumba maalum cha daktari, kila kitu. Lakini ilikuwa ni mipango ambayo wakati mwingine mipango nasema sio lazima, kwa sababu bahati mbaya sana tulikuwa na miezi ile 6 ya mimi kuwa katibu mkuu. Kwa hiyo pengine labda kama majaliwa yangekuwepo, labda ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3. Nina imani kama ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3, ili swala la uwanja lingekuwa limeisha na labda tungekuwa tuna hostel. Kama ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3, na pengine mwenyekiti angekuwa huyo ambaye alikuwepo. Lakini sasa bahati mbaya mwenyekiti akawa hataki kuendelea na madaraka, na mimi nikasema ni vizuri sana uongozi mpya ukiingia uingie na katibu mkuu ambaye atatekeleza vision ambayo walionao.
sio kwamba uliogopa kwamba wangekutoa tu kwa sababu pengine ulikuwa na mipango yako tofauti na yeye.
Hapana. Kwenye mkutano wa kwanza kwa mtendaji mimi nilikuwa na barua ya kuonesha tayari na ajira kabla hawajaingia. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi.
Sawa.
Yes.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.